Karibu tena mtazamaji. Viongozi kutoka vyama vya ODM na UDA wamemshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua huku akiendelea kumpigia debe Rais William Ruto, wakiongozwa na Waziri Hassan Ali Joho, naibu kinara wa ODM Abdulswamad Sharif Nassir na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot. Viongozi hao wameapa kwamba ukanda wa Pwani utakuwa ngome ya Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Baada ya kuzuru sehemu kadhaa za kaunti ya Kilifi, leo ikawa zamu ya Kwale, mkutano ukiwa kuchangia vikundi vya kina mama katika shule ya msingi ya Kinango. Tangu mwanzo wa mkutano, mashambulizi yalimlenga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na upinzani kwa jumla.
Lakini tunawaambia sisi watu wa Kwale ni ODM, lakini tunasapoti Mheshimiwa wetu Rais Daktari William Samoei Ruto, na sisi watu wa Pwani tumepangwa chini ya mwamvuli wa Hassan Ali Joho.
Mimi nimekuja niwaambie tu kwamba sisi kama watu wa Pwani tumepata rais ambaye anatupenda sana. Kwa mara ya kwanza tokea tupate uhuru, tunaona maendeleo yanakuja kwa wingi katika region yetu ya Pwani. Kama ni barabara zinajengwa, zinajengwa wasijengwi.
Kuna mbiu ya mgambo na ikilia ina jambo, na jambo lake liko Kinango la kuzungumzia serikali ya broad base, muungano wa broad base.
Viongozi hao wameapa kusalia na Ruto hadi uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Lakini nimekuja hapa leo kuambia watu wa Kwale kwamba safari hii tumesema sisi ni kitu kimoja.
Kama vile vijana wengine wanapata kazi, hata na Wakwale pia wapate kazi. Kama ni kina mama wanavyosaidiwa sehemu zingine, hata Wakwale pia wapate kusaidiwa.
Tunaweza kuwa katika msururu mmoja wa kuhakikisha ya kuwa tumeingia katika serikali.
Sisi watu wetu tutawaunganisha, tuwaeke kama kitu kimoja, tuambie wamuunge mkono Daktari William Ruto.
Wakiongezea kusema kwamba wakisalia na Ruto itawasaidia kuungwa mkono mwaka 2032.
Safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Sasa nataka niwaulize mimi kama Hassan Joho, nitafanya makosa nikienda nikiwaambia wafuasi wengine wa hayati baba kwamba tuliwaunga miaka yote na iko siku lazima mtuunge, nitafanya makosa?
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
No matter how chaotic your